Ambaye anataka kumpa Yesu maisha yake, yaani hujaokoka na uko miongoni mwetu, tunakupa nafasi ya wewe kutengeneza na Mungu wako. Kama uko mtu wa namna hiyo, unasema nimeingia hapa na ninataka nimpe Yesu maisha yangu, awe Mwokozi wangu, awe Bwana wangu. Mlango huo tunakupa uweze kutumia. Yuko mtu katikati yetu wa namna hiyo. Amen. Lakini wewe unahitaji maombi, unahitaji maombi katika jambo ambalo limekusibu, liko ndani ya moyo wako. Tunapokutana hapa kabisa ni hali ya kimungu, sio tu tunakuja ili mradi. Mungu anataka kukutana na sisi nyakati zote, kila wakati, katika uwepo wake. Ikiwa upo mtu wa namna hiyo, unahitaji maombi, ombezi, unaweza ukaja hapa mbele tukaomba kwa pamoja. Kama una shida au ombi lolote unalotaka kuliwakilisha mbele za Mungu, mlango uko wazi, unaweza ukaja hapa, maana kule mbele nafasi hiyo tutakuwa hatuna kulingana na muda wetu jinsi ulivyo. Tunaye Mungu ambaye anajibu shida za watu wetu, pamoja na mapito mengi magumu tunayapitia. Mungu bado ni baba kwetu, yeye bado ni Mungu wetu, yeye bado anajibu, ana mamlaka na anasema tuende mbele zake kila wakati. Kikubwa anataka tumwabudu katika roho na kweli, tumtegemee, tusitegemee miungu, tusitegemee njia ambazo hazipo upande wa Mungu. Mungu anataka tumuombe yeye. Ndio maana leo tumejifunza asubuhi kwenye Sunday School kwamba tuende mbele za Mungu tukatue mizigo yetu, zile shida na matatizo ambayo yamekuwa magumu kwetu, mambo ambayo hayaendi. Yeye anatamani yeye mwenyewe atutue mizigo, anatamani atupumzishe, lakini mpaka tukubali, mpaka tuwe tumesalenda mbele zake. Ni Mungu anayesikia na anatenda mambo makuu yaliyo ya pekee. Takwenda kuomba. Karibu mchungaji.